Mawazo nilimwandikia Wolper.
Ah. Hiyo ni kitu kikubwa kabisa ambacho umekiongea, sikuwahi kujua.
Yeah, sema watu hawajuaji.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta umeandika Mawazo kwa Jack Wolper?
Sasa mtu kwa tuna date. Kuna vitu fulani akawa anafanya sivielewi kabisa, naona kabisa kama huyu mbona hivi na hivi na hivi. So alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa ni Baby J. Baby J akamwomba nimwandikie nyimbo. Nikanamwandikia ile studio Mawazo, nilikuwa namwandikia nyimbo ya Baby J. Tena nikamwambia kipindi hicho umenikuta vizuri kwa sababu nina stress, nitakuandikia nyimbo vizuri. Sababu tulikuwa tuna kipindi tulikuwa tuna ugomvi ugomvi kidogo hivi na Wolper. Kwa hiyo nikamwandikia nyimbo ile na fantasia zangu, naandika sikujua mapenzi bara, tena ni maradhi ya moyo kipendaga. Namwandikia utu wangu na thamani, ina maana kweli au kuvijua ni utu wangu na thamani kama hata ustaa wangu nafanya drama, licha burudani ya mapenzi yangu katimua. So nikawa namwandikia. Lakini from nowhere sisi nimwandikia nyimbo, akanambia oh sijui natakiwa nitoe nyimbo nyingine. Yaani yote ya kuipenda, kuiona nzuri. Nikwambia niachie nitaitoa mwenyewe.
Kwa hiyo ndo ukaamua kuimba mwenyewe.
Yeah, nikaitoa mwenyewe. Oh, pa anajuaga hiyo, anajua.
Kuna mwanamke mwingine yote ambaye amepata bahati hiyo ya kufanya utunge nyimbo?
Sana. Anaitwa Sara. Nilikuwa nampenda, nadhani si huyo naweza kashika namba moja, nilishampenda sana. Yaani nilimpenda kwa sababu nilimpenda vingi. Kwanza nimempenda wakati sina kitu. Sio nilikuwa na mapenzi mengi. Alafu kuna siku akawa akanivumilia akashindwa, akaniambia sikiza Diamond, mimi siwezi nikaa na mwanamume ambaye ana maslahi kwangu. Nililia kinoma yani. Nililia sana. Nikatoka, nakumbuka nikaenda siku moja nikapata kisho changu cha mchwala, bado sijatusua, nikaenda Tanga huko. Nikarudi nikampigia simu, mama nimerudi bwana baby, nimekuletea zawadi nini na nini na nini. Sisi tunaonana usiku. Akaniambia sikiza, naomba usinipige simu kwa sababu unanigombanisha na unachanisha na bwana zangu. So iliniumaga sana hiyo, ndio nikaandika nenda kamwambie. Nikamwandikia nenda kamwambie, nikamwandikia Mbagala, nikamwandikia Nalia na Mengi. Kuna katikati kuna toa nyimbo zangu nyingi tu za mapenzi nimwandikiaga yeye.